Lakini tukirejea katika taarifa nyinginezo ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema kuwa serikali haiogopi kukosolewa. Akizungumzia unyanyasaji wa wanafunzi wa shule ya upili ya Butere, Murkomen amesema kuwa tatizo kubwa ni kuwa tamthilia ya Echoes of War ilibuniwa na mwanasiasa, huku akisema kuwa sio sawa kwa wanasiasa kuingilia masuala ya elimu na maigizo ya wanafunzi. Aidha, Murkomen amesimama na utetezi wake wa tamthilia ya Shackles of Doom mwaka 2013, akisisitiza kuwa walimu na wasimamizi wa shule ndio pekee wajihusishe na sanaa shuleni. Aidha, anasema kuwa polisi walitumiwa kuzuia vurugu Nakuru.
I saw some people sharing what I tweeted in 2013. And remember, I was in government that time in 2013. These people were in opposition, so it was not an issue. What I said then was that this script has received publicity, it can be discussed. This one also received publicity, but in the wrong way, by just broadcasting politics. But if it was just publicity about the evils or the challenges we have in our country, there will be no issue. I don't think William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official, is going to be threatened by a play. Oh, no, of course not at all. I mean, I saw people saying, oh, the government is threatened by what? I mean, we have faced so many other political issues. We have faced more serious security issues as a country to be threatened by a play by young people. The thing is, we are insisting, let the politicians give way and allow our children to criticize us. We have no problem. Allow them to also explore ways of communication that is going to help them grow to be responsible citizens. So we don't fear criticism.